Ladies and gentlemen, suala nzima ambalo limejikita kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana kwamba ni kabila lipi ambalo linakuwa na wanawake warembo. Kiukweli ni kwamba kuna kipindi ambacho ukiwa makini sana kwenye maisha yako utapata ya kwamba kuna kabila fulani ambalo linakuwa na wanadada wenye heshima, wanadada ambao wanajua kupenda, wanadada ambao wanajua kuheshimu mume. Wewe umeipita close ukaona ya kwamba kuna kabila gani ambalo linakuwa na wanawake warembo? Kwa hivyo kumetokea kauli mbalimbali ikawalinganisha kabila tatu. Kabila la kwanza ni Taita, Zulu na Giriama. Inasemekana ya kwamba hayo makabila matatu, Taita, Zulu na Giriama, wanakaa na wanadada warembo sana, wanawake warembo sana. Lakini kulingana na wewe, mimi naona ya kwamba Zulu huwa wanakaa na warembo sana kuliko Taita na Giriama. Kulingana na wewe, kama umepita close kuona ya kwamba aina ya wanawake ambao ni warembo sana, wewe unaangalia kati ya Taita, Zulu na Giriama, ni aina gani ya kabila ambalo lina wanawake warembo zaidi? Warembo zaidi kumaanisha ya kwamba tunaangalia tabia, tuangalie elimu. Elimu, najua elimu sio kigezo cha mwanamke kuwa mrembo. Urembo wa mtu, namna ambavyo anaonekana, muonekano wake na tabia zake kwa ujumla ndio zinamuweka mtu kuwa mzuri. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi.